Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Swala zima la huyu jamaa Shabani Juma kulia kandarasi na TP Mazembe bado hajaagwa na yeye. Sijajua, labda watawaaga kwenye siku ya wananchi.
Yes, of course, kulikuwa na taarifa za kuweza kuondoka kwa sababu moja kati ya taarifa ambazo wana Yanga walikuwa wanazisubiria ni taarifa ya kwanza ni ya Faisal Kalala Mayele, lakini ya pili Shabani Juma Sadaya Bemba sambamba na Yannick Bangala. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi Faisal Kalala Mayele alikuwa na mkataba mwaka mmoja. Yes. Shabani Juma Sadaya Bemba mwaka mmoja. Yannick Bangala alikuwa na mwaka mmoja. Na hawa wote mpaka sasa hivi licha ya kwamba kikosi cha Yanga kimeshaanza mazoezi lakini bado hajawepo kwenye mazoezi. Akiwemo nani? Akiwemo Yannick Bangala.
Yaani Kibangala.
Ingawaje Faisal Kalala Mayele kwa juzi yeye alikuwepo katika uwanja wa mazoezi. Akaenda kufanya mazoezi katika kambi hiyo ya pale Aviv Town pale Kigamboni. Lakini habari ambazo sasa hivi zinazoendelea kwamba Shabani Juma kuweza kutimkia katika klabu ya TP Mazembe. Na hii ilikuwa inategemewa kwa sababu moja kati ya sababu ambayo ilikuwa inategemewa kwamba angeweza kuondoka, inavyosemekana kulikuwa na mgogoro baina ya klabu ya Yanga na Shabani Juma Sadaya Bemba sambamba na Yannick Bangala. Inavyosemekana kwamba Shabani Juma Sadaya Bemba na Yannick Bangala walikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na migogoro ndani ya klabu husika, hasa kwa wachezaji wa Kikongo. Kwa wachezaji wa Kikongo akiwashinikiza waweze kuondoka. Inaweza ikawa ni good news kwa upande wa TP Mazembe. Kwa sababu gani? Tunamchukua mtu ambaye alikuwa kwenye mpinzani wa TP Mazembe, SC Vita Club, lakini ametoka pale akaenda klabu ya Yanga. Kwa msimu ambayo ameweza kuonyesha msimu hii miwili, Shabani Juma Sadaya Bemba amekuwa bora zaidi, hasa kwenye eneo nambari 2, lakini pia wakati huo huo kwa msimu ambao umemalizika juzi tumeweza kuona Shabani Juma Sadaya Bemba anatoka nambari 2 anaenda kucheza 7. Ujio wa beki Ayo ambaye ametoka katika klabu ya ASEC Mimosas ndio ambao sasa unamfanya Shabani Juma Sadaya Bemba mlango uwe wazi wa kwenda moja kwa moja TP Mazembe, kwa sababu kwenye nafasi yake anavyohisi kwamba tayari ameshapatikana mtu mwingine, na kuja kurudi nyuma kwamba kulikuwa na mgogoro baina ya kwake na uongozi wa Yanga ama Yanga kwa ujumla. Alafu kutoka hapo kuna Yannick Bangala. Kwa hiyo bado kuna vitu hivi ambavyo vilikuwa havijakaa sawa baina ya Yanga na Shabani Juma Sadaya Bemba, lakini kama akitumikia TP Mazembe, of course bado ataendelea kubakia katika soka la ushindani, kwa sababu TP Mazembe ni moja kati ya magiant katika bara la Afrika katika soka la
Sawa. Kocha wa viungo pale Dar es Salaam Young Africans naye yuko mbioni kuondoka. Taarifa tutakuja nayo zaidi hiyo ya kocha wa Dar es Salaam Young Africans. Sawa.